Leo ni siku ya Jumatano, ni siku ya mafundisho, na tumekuwa na mwendelezo kadha wa kadha juu ya namna na jinsi ya kutengeneza mahusiano yetu na Mungu, lakini kupitia eneo la maombi. Kupitia eneo la maombi. Inawezekana ikawa ni kitu kipya, lakini ndio uhalisia wake huu. Na eneo la maombi tumelizungumza sana sana sana. Tulianza mbali, na wiki iliyopita nilianza kuzungumza aina ya maombi yanayokupa uzoefu wa kimungu, aina ya maombi yanayokupa uzoefu wa kimungu. Na nilieleza juu ya aina mojawapo, unataka kumuona Mungu mwenye neno, unapaswa ufanye. Biblia ni kitabu kinachoeleza, tunakiita neno la Mungu, lakini kupata uzoefu wa huyu Mungu ama kuingia kwenye uhalisia wake, lazima uwe ni mtu wa kuomba. Kwenye kuomba ndipo unapotengeneza mahusiano na Mungu, na ndipo unatengeneza mwingiliano na Mungu. Hii itakusaidia usifanye maombi kama eneo la tukio tu fulani. Na ndio maana Biblia inatuambia tudumu katika kuomba. Kule kuomba kuna vitu tunavipata. Kule kuomba tunazidi kumjua Mungu. Kule kuomba tunazidi kuimarishwa. Kule kuomba tunazidi kujua uhalisia wa neno la Mungu kwa kile ambacho Mungu amesema. Kwa hiyo kuna neno la Mungu ambalo ni Biblia tunaisoma, lakini ili ukutane na yeye afanyike Mungu mwenye neno, lazima ukae kwenye madhabahu ya maombi. Unaweza ukasoma theolojia, unaweza ukasoma elimu kubwa, lakini kama si mwombaji utakaa na ile knowledge kichwani, lakini haina uhalisia wote kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunaposisitiza aina ya maombi yanayokupa uzoefu wa kimungu, tunaona mashujaa waliotangulia wa imani walikuwa ni watu wa maombi, hujapata kuona, na kupitia maombi kuna mabadiliko yalikuwa yanaonekana kwenye maisha yao na utumishi wao. Sasa nilianza kuzungumza juu ya aina ya kwanza ya maombi, maana yake ni maombi ya kuomba neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ilikuwa ni ya kwanza nilianza Jumatano iliyopita, na nilifafanua, nafikiri kwenye YouTube utaipata, na nikasema neema ni ukamilifu wa Mungu unaofanya kazi katika chombo dhaifu kinachoitwa mwanadamu. Pamoja na tafsiri nyingi ambayo unaweza ukaiweka kama neema, lakini hii nikupa ni kwamba ukamilifu wa Mungu unaokuja kufanya kazi ndani ya chombo dhaifu kinachoitwa mwanadamu. Hii ndio unapata kwamba Mungu ndiye atendaye kazi ndani yetu. Yaani chochote mwanadamu anachofanya kinachohusiana na Mungu, Mungu ndiye anayehusika. Kumbuka sisi ni udongo. Sasa kama ni udongo, uwe na uhakika yako madhaifu mengi ambayo bila Mungu kuingia ndani ya mtu huyu, chombo hichi dhaifu, si rahisi akamjua Mungu ama akatembea katika hii neema ya Mungu. Na nikasema Chochote kile kinachofanyika nje ya neema hakina thamani. Thamani yetu sisi ni kwa sababu kuna neema ndani au kuna Mungu aliye kamili ndani. Nikawatolea mfano wa sanamu moja ilikuwa inatolewa kwenye mji fulani, na ile sanamu walikuwa wanataka wapitishe barabara. Walipokuwa wanajadili namna gani sanamu itoke ili serikali ingilie kati, Bangkok huko, wakaweka mikakati ya namna ya kuihamisha ile sanamu, maana ni Mungu wa mtu, bila kuiathiri. Kwa nje ilikuwa ni kama udongo. Walipokuwa wanaihamisha ndivyo walivyokuwa wanashangaa inazidi kumomonyoka, lakini ilivyoanguka chini, ule udongo ulivyoanguka chini, ndani kulikuwa kuna dhahabu nzuri sana na safi. Kinachofanya heshima ya maisha yetu ni kwa sababu huyu Mungu yuko ndani yetu, anafanya kazi ndani yetu, anatenda kazi ndani yetu, anafanya kazi ndani ya maisha yetu. Huyo ndio inaita uthamani wa maisha ya mtu aliyokoka, na yeye anafanya kazi ndani yetu kwa neema. Kwa hiyo lazima ujifunze kuomba neema ya Bwana wetu Yesu Kristo katika eneo zima la kukusaidia. Musa alikuwa ni bingwa anayeongea na Mungu uso kwa uso, lakini bado alikuwa anahitaji neema ya Mungu imsaidie. Kwa hiyo kati ya maombi ambayo haupasi kuyaacha ni maombi yanayohusiana na neema. Lakini leo nitazungumza aina nyingine ya pili ya maombi yanayotengeneza uzoefu wa kiungu, yanakupa kumjua Mungu, ndani yake yana mabadiliko, ndani yake yanakuambukizwa tabia za Mungu. Ni aina hii, ni maombi ya kuomba rehema za Mungu. Ni maombi ya kuomba rehema za Mungu. Maombi ya kuomba rehema za Mungu au maombi ya rehema za Mungu. Huyu ni mtu anahitaji mabadiliko. Huyu ni mtu anahitaji kuona Mungu anahusika naye kwa karibu. Huyu ni mtu anahitaji kuona tabia na asili ya Mungu ndani ya maisha yake. Ni maombi yanayohusiana na rehema za Mungu. Tulianza neema ya Mungu, lakini leo nazungumza kwa sehemu juu ya rehema za Mungu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kile kitabu cha Waebrania ile sura ya 4 ule mstari wa 14 hadi 16, Biblia inasoma hivi: basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Angalia sentensi za mwisho zile tatu. Basi na tukikaribie kiti cha neema. Hicho ni kiti kinaitwa Cha neema. Sasa usisahau unaunganishwa na hichi kiti kwa njia ya maombi, unapata msaada wa hichi kiti kwa njia ya maombi. Sasa tunakikaribia kiti cha neema, lakini lengo la kupata hichi kiti cha neema kukisogelea ni ili kupitia kiti hicho tupate rehema, alafu na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hiyo unaona kuna vitu viwili vimeandikwa pale ambavyo tunaposogelea hichi kiti cha rehema ama kiti cha neema, tunapata neema na tunapata rehema. Tunapata neema na tunapata rehema. Sasa tukishapata hivyo, anasema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Maana yake nini? Maana yake wakati tunapokuwa wahitaji, tunaposogelea hicho kiti cha neema, wakati tunapokuwa na mahitaji, inawezekana ni mahitaji ya kifedha, inawezekana ni mahitaji ya kiuponyaji, inawezekana ni mahitaji ya kuinuka, inawezekana ni mahitaji ya ushindi, inawezekana ni mahitaji ya kufanikishwa. Yote hayo unapoenda kwenye kiti cha rehema na neema, Mungu hakupi pesa, anakupa rehema na neema ya kukusaidia ili upate unachotaka. Kwa hiyo akishakupa neema, ile neema ndio inayokusaidia kupata unachotaka. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunapokuwa katika eneo la uhitaji, manake Mungu anataka tuingie kwenye madhabahu ya maombi, na tunapoingia kwenye madhabahu ya maombi, manake lengo kubwa la Mungu ni kwamba tukisogelea hicho kiti cha neema, ili kupitia kiti tupate rehema na neema ya kutusaidia kwenye hicho ambacho tunachokihitaji. Inawezekana ni mabadiliko ya tabia, inawezekana ni mabadiliko ya maisha, inawezekana ni mabadiliko ya ufahamu, inawezekana ni mabadiliko ya kazi. Chochote unachokihitaji kutoka kwa Bwana unahitaji, maanake Mungu anatoa hizo ofisi mbili ama nafasi mbili za kukusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa niseme kwa namna hii, kwa nini tupate rehema? Kwa nini rehema inahitajiwa pale? Kwa nini sio neema tu pale kwenye mstari? Bwana Yesu asifiwe. Na usipojua hivi vitu inaweza ikakuchanganya, ama ukawa unavichukua vyote unaviweka sehemu moja, lakini vitu vyote viwili vina kazi zake. Moja nilianza kuzungumza ya neema, sasa nizungumze hivi kwa namna ya rehema. Labda nianze kwa namna hiyo. Hata kama kwa ukombozi, hata kama kwa ukombozi tumekuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo, hata kama kwa ukombozi tumekuwa kiumbe kipya ndani yake Kristo, ikionyesha wazi kwamba ndani yetu hakuna mbegu yoyote ya dhambi. Ukishakuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo, maanake ndani hakuna mbegu yoyote ya dhambi. Asili ya kale imeondolewa, umepata asili mpya. Hata kama asili ya kale huwa inajaribu kukuburuza kwenda kwenye maisha ya kale.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Biblia inadai kujilinda. Asili ya kale inajaribu kila wakati kukuburuza, kukupeleka kule ambako umetolewa. Unaweza ukasema unapataje uthibitisho wake? Warumi sura ya 7. Warumi sura ya 7 ule mstari wa 19 hadi 25. Warumi sura ya 7 mstari wa 19 hadi 25. Angalia maneno ya Paulo. Anasema hivi: kwa maana lile jema nilipendalo silitendi. Sio kwamba Paulo anapamba pamba. Huyu Paulo ambaye anaandika nusu ya nyaraka ya vitabu vya Agano Jipya ndiye anaanza sentensi, kwa maana lile jema nilipendalo silipendi, bali ni ile baya nisilolipenda ndio nilitendalo. Paulo anaona, anazungumzia confusion. Ni kweli anatamani kutenda mambo mema, lakini ghafla anakuta anatenda mambo mabaya. Huyu ni Paulo, sio kwamba analembalemba, anaeleza uhalisia ulivyo. Basi kama lile nisilopenda ndilo nitendalo, si mimi nafsi yangu itendalo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu, sio ndani yenu, ndani yake. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wangu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka wa ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu mimi, maskini mimi! Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu naitumikia sheria ya dhambi. Angalia confusion. Ndio maana tunazungumza rehema zinatakiwa. Ni mtumishi wa Mungu Paulo ambaye kiroho alikuwa yuko mbali, lakini kama analalamika juu ya hicho anachokiona ndani ya maisha. Ndio maana nimesema pamoja na kwamba tumekombolewa kwa damu ya Yesu, sisi ni kiumbe kipya ndani ya Kristo, lakini kuna wakati asili ya dhambi inainuka ili kupambana na maisha yetu ya uzima huu ambao Mungu ametupa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Sasa fahamu, aina yoyote ya dhambi inamuingiza mtu yoyote katika hukumu ya Mungu na adhabu ya Mungu. Mahali palipo na dhambi, maana yake panadai hukumu na adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Panadai hukumu ya Mungu na adhabu ya Mungu. Sasa hii ndio inayotengeneza kwa nini tunahitaji rehema za nani? Za Mungu. Sasa pale ndipo rehema inapocheza nafasi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Rehema ni huruma ya Mungu itendayo kazi.
Ya Mungu inayoangalia zaidi ya makosa yetu. Leo tafsiri, ukishagundua kiti cha rehema na neema, sasa utaelewa, utakuwa mwanafunzi mzuri sana. Kiti cha rehema na neema. Sasa nilikwambia maana ya neema ni nini, leo nakwambia maana ya rehema. Rehema maana yake ni asili ya Mungu. Kule kwenye neema nilikwambia ukamilifu wa Mungu. Hii rehema maana yake ni asili ya Mungu ambayo inaangalia zaidi ya makosa yetu ili kuona mahitaji yetu. Rehema ni asili ya Mungu inayoangalia zaidi ya makosa yetu ili kuona mahitaji yetu. Kwa hiyo kama unaiangalia vizuri, unaona kinachoanza si neema, kinachoanza ni rehema. Kwa sababu unapomwambia Bwana ni rehemu, anajua una udhaifu, anajua una shida, anajua hauwezi. Sasa hiyo inamfanya Mungu aangalie zaidi ya hali yako uliyonayo ili upate kukutana na mahitaji atakayoyatimiza kwako. Kwa hiyo rehema ni asili ya Mungu inayoangalia zaidi ya makosa yetu, yenye lengo la kutusaidia mahitaji yetu. Sasa tunaposema tunakisogelea kiti cha neema, alafu tunapata rehema ya kutusaidia na kupata neema ya kutusaidia katika mahitaji, maana yake ni kwamba kinachotangulia cha kwanza kabla ya neema inatakiwa kwanza rehema za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Na hii rehema tunaipata kupitia jukwaa la maombi. Vyote vile tunapata kupitia jukwaa la maombi. Unapomwambia Mungu, mrehemu mtu fulani, msamehe mtu fulani, mrehemu kaka yule, msamehe kaka yule, maanake ni kweli ana makorokoncho, lakini unataka Mungu aende zaidi ya kumwangalia ili apate kumsaidia. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo unaona nini? Unaona rehema ya Mungu inamfanya mtu aangalie zaidi ya tatizo alilo nalo. Rehema ndiyo inayotangulia, si neema. Ni rehema inatangulia, alafu neema inafuata. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, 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 haleluya. Nimesema hivi, rehema ni asili ya Mungu inayoangalia zaidi ya makosa yetu ili kuona mahitaji yetu. Kwa hiyo unaposema Baba, rehema zako ziwe juu yangu, Baba, rehema zako ziwe juu ya kanisa, Baba, rehema zako ziwe juu ya kazi, hata kama kuna kosa, hata kama kuna hatia, maana yake unamwambia Mungu, angalia zaidi ya tatizo hili, angalia zaidi ya mkwamo huu, angalia zaidi ya vizingiti hivi. Ndiyo anachozungumzia Paulo kwenye Waebrania 4 mstari wa 16, anasema na tukisogelea kiti cha neema ili tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Chapia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Sikiliza watoto wa Mungu. Wakati mtu anapokuwa amehukumiwa na kila mtu akifahamu kuwa kesi yake imekwisha, rehema za Mungu tu ndizo zinaweza kumfungulia njia.
Na maisha mapya na mwanzo mpya. Kwa hiyo unapoona mashutumu yamekuwa mengi, unapoona kesi yako kila mtu ameshajua wewe ni wa hivyo, unapoona maisha yako yamekuwa katika hali ya namna ambavyo kila mmoja hakutaki, kila mmoja hana haja na wewe, kila mmoja wewe ng'ang'ana na rehema za nani? Za Mungu. Hizo ndizo zinaweza zikakurudisha kwenye reli, kwa sababu zitamfanya Mungu aangalie zaidi ya shida ulionayo. Inawezekana umesababisha tatizo, lakini sasa hauna namna. Mungu anaingilia kati kwa rehema zake. Unaposema rehema za Mungu, maana yake kuna shida, unataka Mungu aangalie zaidi ya hiyo shida, lakini kwa lengo la kukusaidia. Chapie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Unataka tumaini jipya? Rehema za Mungu. Unataka maisha mapya? Rehema za Mungu. Unataka mambo mapya? Rehema za Mungu. Ndio maana nasema rehema zake ni mpya kila siku, kila siku. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, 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 haleluya. Uko kwenye mashtaka, uko kwenye mashutumu, uko kwenye mahangaiko, rehema za Mungu ndio zitakuinua. Nimesema ni rehema ndiyo inayoinua kiwango dhidi ya shutuma zote na laumu zote. Ni rehema, kwa sababu kama wakikushutumu alafu ndani ya moyo wako hujaanza kusogelea kiti cha rehema, maanake utajikuta wanakuhukumu na wewe unajihukumu, watakulaumu na wewe unajilaumu, watakufyonya na wewe utajifyonya, utajikuta mashtaka na hukumu kwako hujapata kuona. Sasa acha wao wahukumu, lakini wewe rehema ya Mungu ikuinue. Acha wao waseme wanachosema, lakini ndani ya moyo wako rehema ikusimamishe tena, ikutengenezee tena hali mpya katika Kristo Yesu. Ni rehema za Mungu ndizo zinazooperate kwenye maisha ambayo yamejaa mashutumu, malaumu na kesi. Ni rehema za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, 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 haleluya. Sasa ni lazima upate rehema. Kwa nini? Tunapoomba rehema za Mungu, kuna vitu ambavyo unaviona haviendi. Inawezekana ni maisha magumu, mengine umesababisha, mengine hujasababisha, mengine umesababishiwa, mengine unajua, mengine hauyajui. Sasa unamwambia Mungu, pamoja na kwamba hali yangu ya maisha imekuwa hivyo, rehema zako tu ziwe juu yangu. Maanake Mungu aone zaidi ya hiyo shida, zaidi ya hiyo sababu, ili akusaidie. Huu ndio uzuri wa msalaba kupitia damu ya Yesu, kwamba tunapata nafasi ya kukisogelea kiti chako cha rehema na neema. Sasa acha ukariri mstari wa Waebrania 4:16. Uhalisia wa mstari huu utaupata kwenye maombi. Uhalisia wa kuinuka tena ndani ya moyo wako unaupata kwenye madhabahu ya maombi. Kwa mtu anayejifunza kuomba maombi ya mabadiliko, atajikuta kwamba pamoja na kwamba wanamshutumu, lakini yeye bado anasonga mbele. Wanamlaumu, bado yeye anasonga mbele. Wanaambia, wewe sikii ninavyosema? Anasema nasikia, lakini kwangu mimi sihukumiwi chochote, sihukumiwi na nyie, wala mimi sijihukumu, niko sawa sawa. Chapia Bwana Yesu makofi. Unaambia Bwana, rehema zako ziwe juu yangu. Unapomwambia Mungu rehema zako ziwe juu yangu, unamwambia Mungu aangalie zaidi ya uwezo, zaidi ya tatizo, zaidi ya chanzo. Kwa hiyo usiseme rehema na neema kama kasuku. Imebeba mzigo mkubwa sana kwa mtu mwenye ufahamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa ni lazima upate rehema, andika, kabla ya kupata neema. Ni lazima kwanza upate rehema Ni lazima upate rehema kabla ya kupata neema. Ndio maana na tukisogelee kiti cha rehema. Okay, umekisogelea kile kiti, kinachotoa cha kwanza ni rehema, alafu ndipo inakuja neema ya kukusaidia wakati una shida. Kwa hiyo cha kwanza maana yake ni rehema, inatakiwa kwanza. Rehema, andika, hutusafisha kwa neema kutujaza. Neema, rehema hutusafisha ili neema ipate kujazwa kwetu. Rehema hutusafisha ili neema itujaze. Umepata picha hiyo sasa? Ili msio mnaomba maombi kijumla jumla, mjue uzito wa hiyo mistari, rehema na neema na namna inavyofanya kazi. Na ukijua maana yake tu tayari ni mtaji wa kutosha kujua ni kitu gani uking'ang'anie, kitu gani uking'ang'anie, kitu gani uking'ang'anie mbele za Bwana. Ni rehema na neema. Lakini kabla ya neema lazima kwanza rehema itangulie. Ndio maana usijihesabie haki hata siku moja. Unapokwenda mbele za Mungu usijihesabie haki hata siku moja. Nenda mbele za Mungu, rehema juu yako, rehema juu ya watoto wako, rehema juu ya kazi zako, rehema juu ya maisha yako, rehema juu ya njia zako, rehema juu ya utokapo, rehema juu ya uingiapo, rehema juu ya usemacho, rehema juu ya uwazacho, rehema juu ya utendacho. Omba sana maombi ya rehema, kwa sababu hayo ndiyo yanakusafisha ili kukufungulia neema ya Mungu kutenda kazi na wewe. Tuko sawa? Tuko sawa? Nimesema rehema hutusafisha, kwa neema kutujaza. Sasa nataka nitoe mfano mmoja tu wa Biblia, kile kitabu cha Luka sura ya 18. Luka 18, uangalie mfano anachozungumza hichi. Watu wawili wote wamepanda kwenda kuomba, lakini mmoja alitoka hamna chochote, mwingine akatoka kapata kibali, kastahili mbele za Mungu. Angalia mifano ya watu wawili. Luka sura ya 18 ule mstari wa 10 hadi 14. Biblia inasoma hivi: watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine. Angalia maombi yake. Anaenda mbele za Mungu, anakwenda bado na mawazo ya wengine, badala aangalie yeye na Mungu wakoje. Wanyang'anyi akaanza kuwataja, wazinzi akaanza kuwataja, wala kama huyu mtoza ushuru akamtandika waliokuwa naye kwenye maombi. Angalia maombi tunapokosea. Yaani unapoenda kuomba ni wewe na Mungu, sio wewe na wale wengine, kwa sababu huyu unayekwenda kumuomba anakujua vizuri zaidi unavyojijua. Mimi maanake anasema yeye si kama wao, maanake hazini, maanake si mnyang'anyi, maanake si mdhalimu, Sasa akaanza kueleza sifa zingine. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, nafunga mara mbili. Maombi ya mtu huyo, nafunga mara mbili kwa juma. Inawezekana Jumatatu na Jumapili ama Jumatatu na Ijumaa, lakini alikuwa ametenga kufunga mara mbili kwa juma. Lakini angalia ile maombi anayoomba, akasema tu, Baba, sio tu kwamba nafunga mara mbili kwa juma, lakini natoa zaka. Natoa zaka katika mapato yangu yote. Basi ndiye anaenda, ndio maombi anaomba, anakuwa kwenye maombi. Alikuwa anaombaje? Nilianza kumwambia Mungu mimi sio kama watu wengine. Nilipoanza kuomba nilianza kujilinganisha na watu. Nilipoanza kuomba nilianza kuangalia watu. Nilipoanza kuomba nikaanza kujilinganisha, nikaona mimi ndio nafuu zaidi ya wengine. Kwanza sio mzinzi, kwanza si mdhalimu, kwanza mimi sio kama mtoza ushuru, wala mimi sifanyi. Kwanza ninafunga mara mbili kwa siku, kwa wiki, lakini pia ninatoa zaka kwenye mapato yangu. Mimi ni mwaminifu. Ndio maombi ya huyu mtu anayeomba. Kwenye 20:13 anasema hivi, lakini yule mtoza ushuru, angalia, alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni. Alikaa kwa sababu alikuja akajiangalia, hata kuangalia mbele za Mungu, kwa sababu ya Mungu ni yake. Hata yeye alienda, yeye na Mungu, sio yeye na huyu. Sikiliza anavyosema, bali alijipiga piga kifua, anajiangalia yeye, anajitazama yeye, anaangalia njia zake yeye, anaangalia mapito yake yeye, anaangalia mambo gani ambayo ameenda kinyume na Mungu. Hata kutazama juu hakuthubutu, alibaki kuumia ndani ya moyo wake kwa makosa na mambo aliyokuwa anafanya. Sikiliza sentensi aliyosema, E Mungu uniwie radhi, mimi ni mwenye dhambi. E Mungu uniwie, mimi ni mwenye dhambi. 14 anasema, nawaambia huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule wa kwanza. Sasa sikiliza anavyosema, kwa maana kila ajikwezaye atadhihiriwa, naye ajiliie atakwezwa. Mnaona masharti ya maombi yalivyo magumu, na ndio inatengeneza tuna rundo la maombi mengi hayana majibu, kwa sababu tuko full of sisi, tumejaa usisi. Umeona kwa sababu wale hawajaokoka, umeona kwa sababu mume wako hajaokoka, umeona kwa sababu fulani hajaokoka, umeona kwa sababu fulani. Kwa hiyo maombi yako unakwenda kwa kujilinganisha kwa vile viwango vile. Biblia inaeleza habari za watu wawili hapa. Mmoja alienda amehesabiwa haki, maana yake kapata thawabu kutoka kwa Mungu. Mwingine Mungu hatakusikiliza chochote anachosema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua maombi sio tu maombi sio tu hivyo, maombi yana sheria nyingi sana. Ndio maana wale watu wajanja huwa wanang'ang'ana na rehema za Mungu kabla hajamwambia Mungu chochote. Mungu ni rehema. Mungu ni rehema. Mungu nihurumie. Mungu nisamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu.
Sikiliza hapa, kuhesabiwa haki maana yake ni kujibiwa maombi. Sasa maombi yetu yanajibiwa licha ya mapungufu au upungufu wetu kwa sababu ya rehema za Mungu. Andika, maombi yetu yanajibiwa licha ya mapungufu au upungufu wetu kwa sababu ya rehema za Mungu. Rehema za Mungu tu. Ni rehema za Mungu. Ni rehema tu za Mungu. Maombi yetu yanajibiwa licha ya mapungufu au upungufu wetu kwa sababu ya rehema za Mungu. Ni rehema za Mungu. Rehema tu za Mungu. Wala huwezi ukajisifu wewe ni prayer warrior, muombaji sana. Ni rehema za Mungu tu. Rehema za Mungu. Kwa sababu hata huyo anayeomba kama Mungu atamweka na kumfunua ni maovyo mengi tu. Lakini ni rehema za Mungu tu zinafanya maombi yetu yajibiwe. Huyu mtoza ushuru alirudi nyumbani amehesabiwa haki na madhambi yake kwa sababu ya rehema. Hakutaka hata kuinua uso, alijijua namna alivyo, maisha anayoishi na mambo anayofanya, alijua. Sasa msingi wa majibu ya maombi yetu umejikita kwenye kiti cha rehema tu, wala sio kwa sababu ya hatuko wakamilifu mbele za Mungu. Nasema sasa, kati ya maombi unapaswa kuomba sana, unaweza ukatafuta sana, ni maombi yanayohusu rehema. Tenga hata siku kadha, rehema zako Bwana, rehema. Maana yake unataka Mungu aende zaidi ya matatizo yaliyopo, atupe macho yake zaidi ya shida, zaidi ya vyanzo, zaidi ya matatizo ulionayo, ukiwa na lengo la kwamba akusaidie kwenye shida ulionayo. Tuko sawa wapendwa? Tuko sawa? Sasa na tukikaribie kiti cha neema. Kile kiti kinaitwa ni kiti cha neema, au kwa lugha nyingine ni mlango wa neema. Lakini ili upate rehema, lazima kwanza upate rehema. Sasa rehema ni mlango wa kukupeleka kwenye kiti cha neema. Neema, yani kwenye mlango wa neema pale, ili uingie unatakiwa upite kwenye mlango wa rehema ili uingie kwenye mlango wa neema na upate kuona mabadiliko kabisa ya kieneo, ya kifamilia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja tulikuwa kwenye kanisa fulani, sipendi kulitaja, alafu ile kanisa lilikuwa haliendi, na nikamwambia yule mchungaji, mtumishi wa Mungu ni mzuri sana, sisi tulikuwa wageni pale. Kama wiki mbili ninaangalia anavyofanya kazi, anajitahidi, Mungu anamtumia sana, lakini hakuna kinachoendelea pale. Kilichofanyika, akawa amenipa kipindi, na mimi nikaanza kuomba maombi ya toba na maombi ya rehema kwa ajili ya ile eneo, kwamba lazima kuna sababu, lazima kuna chanzo. Kwa hiyo wakati tunaomba yale maombi, ilisikika kwenye ulimwengu wa roho, yale maroho yanapiga kelele, msimsikilize huyo, msimsikilize huyo, msimsikilize, yanapiga kelele. Kwa nini? Nilichokuwa nacheza nacho ilikuwa ni kitu gani kimempa uhalali adui kukamata na kuvuruga? Sasa ukishaondoa kilichompa ibilisi uhalali, hana pa kushika, lazima aondoke tu. Chapie Bwana Yesu makofi. Unasumbuliwa na mizimu, imepata wapi uhalali? Unasumbuliwa na roho ya kichawi, imepata wapi uhalali? Pale ndipo rehema za Mungu zinatakiwa.
Ni asili ya Mungu na neema ni ukamilifu wa Mungu. Kwa hiyo kabla ya ukamilifu wa Mungu kuja, lazima kwanza upokee asili ya Mungu ambayo inamfanya Mungu akuangalie zaidi ya shida na tatizo ulilonalo kwa lengo la kukupatia msaada. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako, mlango wa neema imekaa rehema. Lazima. Kwa lugha nyingine, ili uingie kwenye madhabahu ya neema lazima upite kwenye lango la rehema. Ili uingie kwenye madhabahu ya neema lazima upite kwenye lango la rehema. Si rahisi kupata uzoefu wa kuona neema ya Mungu inafanya kazi kwenye maisha yako bila kwanza kufurahia rehema zake kwanza. Kuona rehema ya Mungu inafanya kazi juu ya maisha yako. Kiuchumi unaona tu pesa hazikatiki. Kiuchumi unaona maisha yako yanakuwa, unaona vile Bwana ndio mchungaji wako, unaona inafanya kazi. Ule mstari unauona unafanya kazi. Kabla haujaona huo uwezesho wa kimungu kwenye maisha yako, lazima kwanza ufurahie ama upite kwenye mlango wa rehema za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama rehema ndio inayotutakasa, sasa sio rahisi hata Mungu kumsikia mtu ambaye rehema haijamtakasa. Sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Mungu hajakuangalia kwa jicho la rehema, unajua rehema ndio nimekuzungumzia, hajakuangalia kwa jicho la rehema, manake hujaenda pale kuomba rehema ili Mungu akutazame kwa jicho la rehema. Sio rahisi maombi yako yakaenda kwenye masikio yake, sio rahisi. Nimesema hivi, kama Mungu hajakuangalia kwa macho ya rehema, maombi yako hayawezi kuingia kwenye masikio yake. Haleluya, haleluya. Hii ndio lazima uijue, ili usije ukafanya maombi kama ni mzigo kwa sababu ya kutokujua sheria za maombi. Tunahitaji rehema za Mungu kwanza kabla ya kupata neema ya Mungu kwanza. Nimesema rehema ni asili ya Mungu inayomfanya Mungu akuangalie zaidi ya upungufu ulionao kwa lengo la kukusaidia. Uwezo ukasema Mungu ni rehemu juu ya maisha yako, alafu Mungu anakuangalia hauna nguo, hauna nini, alafu akakuacha. Atakurehemu, lakini atakupa neema ya kukusaidia upate unachokitaka. Lakini natangulia kwanza rehema za Mungu kwenye maisha yako. Sasa ni vitu ambavyo hatuviombi, tunaona Baba nipe hiki, Baba nipe hiki. Mara wakati mwingine unaona anazungumza, anasema unaona unachoma mafuta bure. Wako bize kwenye vitu vingine, lakini wao maisha yao hayajakaa vizuri mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali ambapo rehema ya Mungu inapita ndipo masikio ya Mungu yanafunguka kusikia maombi ya huyo mtu. Ndio maana jifunze kuomba rehema sana. Daniel aliomba siku 21 akiomba rehema. Nenda kwenye Daniel uangalie maombi yake. Nenda kwenye Daniel utaangalia siku 21. Tuko sawa? Kwa hiyo unataka kumwona Mungu, unataka kumjua Mungu, unataka kuona mabadiliko, unataka kumwona Mungu mwenye neno, sio neno la Mungu.
Msamaha na rehema. Msamaha ni tangazo la kuachiliwa, lakini baada ya kuwa mtu yuko kwenye kifungo, kwa mfano, tunaona wafungwa, nasema msamaha nani? Rais. Msamaha unawaachilia kwenye kifungo. Ni sentensi zinazofanana na zinakwenda pamoja. Sawa? Maana yake ni kwamba unapozungumza juu ya rehema, nimekwambia unamfanya Mungu akuone zaidi ya tatizo. Na kama umegundua kuna tatizo, maana yake unapaswa utubie. Ndio maana toba inatangulia, rehema zinafuata, neema inaingia kazini.
Amina. Hapo nimekuelewa.
Unajua dhambi maana yake nini? Umeshikwa kosa, umeshikwa, umetambua kosa,
Amina.
umetambua kosa. Ukishatambua kosa, sasa ndio unatubia lile kosa na kuomba Mungu akurehemu. Kwa hiyo kutubu ni fanyaje? Si mara moja tu. Unapoingia kwenye maombi ya rehema, maana yake unataka Mungu sasa, kulikuwa kuna shida. Ndio ile Mungu anasema anasamehe na kusahau.
Amina. Nitaendelea kuuliza
Amen.
kwa faida yangu na watu wengine. Swali langu la ziada, kuna uwezekano wa jaribu au tatizo likakaa kwa muda mrefu sana, yaani miaka mingi, kama mtu anakuwa anaenda mbele za Mungu kumuomba bila kufuata mpangilio?
Sawa. Biblia inasema hatuna, kwanza inasema tuko kwenye shida na hatuombi. Hiyo ni kosa la kwanza. Hatuna kwa sababu hatuombi, kosa la ngapi? La kwanza. Alafu ikaendelea tena kwenye Yakobo, tunaomba vibaya na aina pia ya kuomba, namna ya kuomba. Kwa hiyo haitoshi tu kuomba, lakini unaombaombaje ni muhimu sana. Kwa mfano, uko kwenye changamoto ya muda mrefu, lakini hujapita kwenye masomo ya kuomba rehema na huruma, kwa sababu utakapoanza kuomba rehema za Mungu zikusaidie, Mungu ataanza kuangalia maisha yako, na akishaangalia maisha yako atagundua ni kwa sababu ya kitu fulani. Kwa hiyo lazima atakuonyesha kwamba hili chanzo chake ni hichi, hatua inayofuata ni nini? Toba. Alafu ndipo Mungu anakupa neema ya kutoka kwenye ile shida. Sawa?
Amina.
Imekaa vizuri.
Amina, nimekuelewa. Lakini samahani, niulize kidogo ili niachie na wengine.
Aya, aya. Aya.
Bwana Yesu asifiwe mwalimu. Naendelea kuuliza ili nipate kuelewa vizuri kwa mapana. Maombi ya kuombewa na mtu mwingine, lakini matatizo ninayo mimi. Ni kweli kabisa mtu yule anaponiombea kwa imani na kwa nguvu aliyopewa, matatizo yangu yataondoka asilimia zote na siku zote?
Inategemea anaombea nini, lakini yanafanya kazi. Yanafanya kazi. Inategemea anakuambia, lakini yanafanya kazi, kwa sababu anasimama kwa niaba yako. Akisema kwa niaba yako, maana Mungu hamwangalii yeye, anakuangalia wewe ndani yake. Kwa hiyo anapoingia kwenye maombi ya rehema na huruma na masamaha, maanake ni kama Mungu anamsimamisha katikati ya wewe na yeye, ili asikubamize wewe. Mungu akusaidie, kwa sababu amesema ndivyo ilikuwa Sodoma na Gomora.
Amina. Kwa hiyo tunaposhirikisha watu kwamba nina changamoto, nisaidieni maombi, wale watu wanafanyika kama mbadala.
Ndio wanasimama kwa niaba yako, kwa lugha nyingine wanakubebea mzigo, na Mungu anawasikia kabisa, na Mungu Mbona Yesu alituombea? Akasema siombee tu hao, bali na wale walioko ulimwenguni. Yeye alituombea. Hiyo maombi na maombezi yanafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho vizuri sana. Unajua maombezi ni nini? Mtu anaomba kwa niaba, sio yake. Sio anakujaga hapa. Sio anakujaga hapa. Huwa hatuoni, huwa wafunguki. Wameomba wao. Sasa mbona ushangae?